Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa media yetu popote ulipo, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa ni kusikwa taarifa nyingi zaidi, endelea kukaa karibu nasi, na kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, basi hakikisha ya kwamba unajiunga nasi. Uhamisho wa Paul Makonda wazua hisia kali mitandaoni Tanzania. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko ya viongozi mbalimbali katika serikali yake wakiwemo mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa pamoja na wilaya. Miongoni mwa walioteuliwa ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa chama tawala cha CCM Bwana Paul Makonda ambaye sasa ndiye mkuu mpya wa mkoa wa Arusha. Makonda alikuwa amehudumu katika nafasi yake ya awali takriban miezi 5 na kumfanya kuwa mwenezi aliyekaa kwenye kiti hicho kwa muda mfupi zaidi. Aliteuliwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mwezi Oktoba mwaka 2023 akichukua nafasi ya Sophia Mjema. Vilevile baadhi ya maafisa wakuu serikalini wametenguliwa na Rais Samia akiwemo Profesa Joyce Ndalichako aliyehudumu katika baraza la mawaziri kama waziri wa ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Badala yake Deogratias Ndejembi aliyekuwa naibu waziri wa TAMISEMI amepandishwa cheo na kuchukua wizara ya Ndalichako. Rais Samia vilevile amemteua Fakii Lulandula kuwa mkuu wa wilaya Simanjiro. Gilbert Kalima aliyekuwa katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Lakini waliohamishwa na Rais Samia ni katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, mhandisi Cyprian Luhemeja kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Zainabu Katimba ameteuliwa kuwa naibu waziri wa TAMISEMI akichukua nafasi ya Ndejembi. Vilevile Balozi Asha Rose Migiro ndiye mjumbe mpya wa tume ya mipango, naye Dr. Edwin Mhenge akiteuliwa kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi, huku Amos Makalla aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza akiwekwa kando. Lakini kubwa ni kwamba uteuzi wa Paul Makonda wazua hisia kali mitandaoni. Hata hivyo ni uteuzi wa mkuu mpya wa Arusha Paul Makonda uliovutia na kuvuta hisia nyingi katika mitandao ya kijamii. Wengi wameuchukulia uhamisho wa Makonda kama mpango wa kimkakati, huku wengine wakidai kwamba ni hatua ya kumshusha cheo kiongozi ambaye ameonekana akikua kwa kasi. Kulingana na gazeti la The Citizen Tanzania, wakili wa Independent Peter Madeleka, yaani wakili wa kujitegemea, anasema atachukua jukumu la kumwelimisha Makonda kuhusu masuala ya kikatiba na kisheria, hususan haki za kibinadamu, akisema kwamba atafanikiwa katika kuelewa sheria kwa sababu Paul Makonda ni muelewa. Nina jukumu la kumfunza Bwana Makonda kuhusu katiba na sheria, hususan ile ya haki za binadamu. Ninaamini atafanikiwa, aliandika katika mtandao wake wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter. Anasema kwamba Makonda hakuwa na uwezo wowote wa kutoa maagizo kwa mawaziri kama alivyofanya katika wadhifa wake wa awali. Ukipita kwenye mtandao wake wa X utakutana na hii posti, ameandika: ninao wajibu wa kumfundisha Paul Makonda somo la katiba na sheria na hasa kuhusu haki za binadamu, nadhani atafaulu tu. Lakini pia mtumiaji mwingine wa mtandao wa X Tobadi Kayusi alinukuliwa akihoji maoni ya uteuzi huo wa kisiasa badala ya kuangazia masuala yenye tija, akiongezea kwamba kuna umuhimu wa kufanyika kwa mijadala inayoangazia masuala muhimu badala ya teuzi za kisiasa. Kwa nini tusitumie muda wetu mzuri kujadiliana masuala muhimu badala ya kuchanganua teuzi za kisiasa? Alihoji hivyo. Lakini pia wengine walihoji iwapo cheo cha Paul Makonda kimempanda ama kimeshuka. Kutoka kwenye mtandao wa X zamani Twitter, Zemadevu ameandika kutoka ukatibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, itikadi na uenezi mpaka kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Je, cheo cha Paul Makonda hapo kimepanda au kimeshuka? Lakini pia watumiaji wengine wa mtandao wa X hawakuficha hisia zao kuhusu uteuzi huo. Anaitwa Aikande Clement Kwayu, yeye ameandika nimeshangaa kuwa baada ya Paul Makonda aliyoyafanya Dar es Salaam kwenye utawala wake ameteuliwa tena kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Nimeelewa zaidi andiko la Maria, Inaumiza sana namna ambavyo hisia za wananchi zinadharauliwa. Hata hivyo, kuna wale waliofurahishwa na uteuzi huu wa Paul Makonda. Anaitwa Malkia ameandika, mapenzi mabaya sana mie, akisema Makonda naumia, sijui kwa nini, najua alikosea watu, ila bado nampenda na natamani kumwombea msamaha kwa niaba. Hivyo kila mmoja amekuwa na hisia zake kufuatia uteuzi huu wa Paul Makonda. Wewe kwako umechukuliaje? Tuachie maoni yako, lakini kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi zaidi. Hii ni Uhuru Media.